Bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.
Hivi ndivyo timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza ilivyofika eneo la tukio na kuhakiki ukamatwaji wa dhahabu takriban kilo 300 na maburungutu lukuki ya kifedha huko Sengerema. Taarifa zinaonyesha suala hilo limefanikiwa kutokana na msiri ama raia mwema ambaye alitoa taarifa uwepo wa utoroshwaji wa mali hizo kinyume na taratibu. Hili hapa ndiyo tukio zima tangu kuwasili kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama waanza kupokea maelezo ya awali.
Sawa, kwanza ngoja tupe maelezo nini?
Karibu ofisini kwanza bosi, twende ofisini kwanza tuongelee hapo.
Eh? Eh.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asubuhi tumepata taarifa kwamba kuna gari ambazo zinadhaniwa kuwa na madini yasiyokuwa na utaratibu. Kwa tulichofanya tukajipanga na watu wangu idara ya usalama, lakini pamoja na askari polisi, tukakaa barabarani kuuvizia hizo gari.
Eh?
Mnamo saa 4 hivi gari mbili zinazoonekana hapa, Mark 2 na Kluger hii hapa, zikawa zimeingia kwenye eneo letu la wilaya pale Kamanga zikiwa na uelekeo wa kwenda Geita.
Kwa
Kwa hiyo tukaanza kuzifuatilia, tukajigawa timu mbalimbali, tukaanza kuzifuatilia. Sasa katika ufuatiliaji wetu ngazi ya wilaya hatukuwa na mawasiliano na mkoa kama pia mnazifuatilia. Tukaona kulikuwa na gari yetu ya polisi inafuatilia. Na sisi katika timu zetu tulizojigawa tukafanikiwa kuungana pale Ibondo. Ndio tukakutana na operation officer wa mkoa akatubrief kwamba wamezikamata asubuhi katika eneo la Kamanga kule. Basi tukaongozana, timu zikawa zimeungana, tukaongozana kuja hapa kuja kuona kilichomo ndani ni kitu gani. Tumefika hapa na watuhumiwa watatu ambao tuko tumewashikilia.
Nyinyi mliwasiliana na hii timu ya operation?
Timu ya operation ni sisi hatukuwasiliana naye.
Sasa mlikutana wapi kuelezana hiyo?
Tulipokutana pale gari tunaziona sisi tulizokuwa tumepewa namba na operation ya mkoa ilikuwa nyuma ya hizo gari zikielekea uelekeo wetu. Basi tukataka kuzisimamisha pale, tukatambulishana, tukatambuana. Mimi na timu yangu tukakutana na afisa wa mkoa tukatambuana, basi tukaona ni kazi moja, tukaanza kuja sasa huku tufike mahali hapa ambapo ndio kituoni tuweze kuona kilichomo ndani huku. Kwa hiyo tumefika hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukafungua gari moja tukakuta kuna milioni 305 ambazo cash ambazo zimo kwenye gari ya ndugu Kisabo mkazi wa Geita ambazo zina siri ya CRDB.
Keshi.
Gari ya pili Mark 2 ile pale, tulipofungua chini kwenye mabuti yote, chini ya viti na kwenye mabuti, tukakuta makasha 13 ambayo yana vitu tumechungulia tukaona ni dhahabu zenye uzito mkubwa. Vikasha vyote vile kimoja kimoja vina uzito mkubwa sana, na gari yenyewe kama unavyoona imetuna hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tumekamata gari mbili, hiyo
Mmekamata wapi?
moja hiyo iliyokuwa na mabox 13 tumeikamatia Kigongo Feri, ye aliokuwa anaendesha Mhindi akiwa kwenye mpango wa kuja kukutana na wenzake huku Sengerema. Kwa hiyo tulipata taarifa kutoka kwa msiri, kwa hiyo ndio maana operation officer akawa anaifuatilia, lakini tulipofika Kigongo Feri akawa amekamatwa.
Mlikamataje?
Kwa hiyo na ile gari iliyokuwa na pesa yenyewe ilikuwa inatokea Kamanga. Kwa hiyo mpango wao ulikuwa ni kwamba waje wakutane hapa Sengerema. Kwa hiyo tukawa tumewakamata, kwa sababu bado tunaendelea na mahojiano
Subiri kwanza. Mrudishie karatasi yake. Wewe endelea tu.
kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea na mahojiano, lakini kwa taarifa ya awali kwamba Ile gari iliyokuwa na maboksi ya dhahabu ndio alikuwa anamletea hii gari iliyokuwa na pesa ili waje kuungana.
Kwa hiyo hii hadithi kwamba hawakuwa pamoja ilikuwa sio kweli, ni kwamba walikuwa hawa wako tofauti, hawa wako tofauti, wanakuja kukutana.
Ni watu ambao kwa uchunguzi wetu wa awali inaonyesha kwamba wanafahamiana. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo naweza kutoa ya awali ni hiyo, lakini bado tunaendelea na upelelezi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa.
Kwa aliyeshikwa ni yupi? Aliyekuwa na hela au aliyekuwa na dhahabu? Mliyemkamata, mliwakamata wote kwa pamoja?
Wote wawili, aliokuwa na dhahabu kakamatiwa Kigongo Feri, na aliokuwa na pesa
Kamatiwa.
ndo walikuja sasa kumkamatia hapa Sengerema mjini, maana waliungana kama alivyosema Mheshimiwa DC, waliungana na timu yetu iliyokuwa inatoka mkoani.
Na ofisi ilikuwa ikifahamu na tukafuatilia. Tulivyofuatilia tukamkuta kweli ana dhahabu na hatukugusa wala hatukuangalia.
Ulifuatilia yupi sasa?
Tulimfuatilia ile gari ya mtoto wa Kihindi, tukaikamata hii hapa,
Ndio ipi kati ya hizi? Hii ndogo.
hii ndogo. Tulivyoikamata tukamuuliza, kulikoni, unaipeleka, unatoka wapi, unakwenda wapi?
23.6.
Sasa kitu cha kwanza, sisi wote tunajua tokea awamu ya tano imeingia, Mheshimiwa Rais, vita kubwa ya kwanza aliyoanza nayo Dr. Magufuli ni ulinzi wa rasilimali za taifa. Hiyo ndio imekuwa vita kubwa ya kwanza na mnaijua. Na mimi siamini kama kuna Mtanzania mwenye akili timamu hajui hilo. Sasa hii vita ina tatizo. Tusipoamua kuwa wazalendo hatufiki. Sababu hawezi kubaki Mheshimiwa Rais peke yake, hataweza. Na sisi tulioko huku chini ndio haswa tunaujua haya mambo. Natoa rai kwenye kesi hii, asitokee mtu akafanya majaribio. Na mimi nazungumza kutokana na uzoefu. Tumesikia hadithi hapa, sitaki kwenda mbali, sitaki kwenda mbali, tunaelewana? Sitaki kwenda mbali, lakini naonekana baadhi yetu tunashiriki kwenye haya mambo. Sasa kama ni mimi au wewe, mimi natoa ujumbe tu, tunashiriki. Na hii ni dhambi moja tu inayojulikana hapa, ni kwamba tunasaliti nchi. Yeyote yule anayejua anashiriki, manake ni msaliti wa nchi. Leo hizi ni kilo 300 na ngapi za dhahabu?
23.
323.6. Na mnasema kuna wasiwasi, kuna gari limepita na fedha taslimu milioni 300 na milioni 5. Katika utaratibu wowote ule wa kinchi au wa kifedha, hakuna namna yoyote mzigo kama huu unatakiwa kupita katika namna uliokuwa unapita ulivyokutwa. Kama ni fedha ilitakiwa kuwa na ulinzi, kuwa na makaratasi. Kama ni dhahabu ya kiwango hiki ilitakiwa kuwa na ulinzi, kuwa na karatasi. Lakini tutafika kote huko. Lakini mimi ujumbe wangu ni kwamba bado kuna tatizo kwenye ulinzi wa rasilimali. Kuna michezo inaendelea. Na sisi ambao tumekaa kwenye mikoa ambayo Tumepata dhamana hii, Mungu katujalia kwamba tuko ndio tunenye dhamana, ndio tunakaa huku. Wajibu wetu ni mkubwa zaidi kwenye kulinda hizi rasilimali kuliko tunavyodhani. Kila mtu awajibike kwa nafasi. Mheshimiwa Rais anafanya kipande chake. Kuna mtu ana wasiwasi na rais wetu, anafanya kipande chake. Sasa kila mtu akae sawa kwenye kipande chake. Vyombo tunatoka, polisi atafanya kazi yake ya kutengeneza kesi, lakini naomba vyombo vyote vihusike. Sitaki nije kupata hadithi hapa ya mtu ananiambia fulani fulani. Hapana. Searching ya hizi gari, kupata taarifa kutoka kwa watuhumiwa, yaani nataka nipate taarifa ambazo zina maana. Mtu mwenye akili timamu akisikia anajua kinachosemwa. Sasa akatokea mtu akajifanya yeye mjanja zaidi, tutakufa naye. Hapo tunachofanya ni kutimiza wajibu tu hapo. Lakini kama kuna mtu anataka kuendekeza maslahi yake kwenye hili, tutakufa naye. Hizi kazi zina lawama. Si ni ulaji wa watu. Huu utafikia ni mambo ya watoto wadogo haya. Unaweza kukuta watoto wadogo wanafanya michezo hii. Manake hapa tulivyo kuna watu wametuweka kwenye binocular wana watch. Na inawezekana hapa tulivyokaa wametupiga virusi vimo humu ndani. Kwa hiyo mimi nasema tuwajibike. Mheshimiwa Rais anatuongoza kulinda rasilimali zetu, lakini hatuwezi kukubali. Na la mwisho ambalo mimi nitalikubali kama mkuu wa mkoa ni katika mambo ya aina hii kutokea wasaliti. Sawa. Vyombo muendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza, kwanza ni kushukuru
Kamanda yuko wapi?
ameenda Ukerewe kidogo, kulikuwa na dharura kule. Kwanza ni kushukuru kwa maelekezo yako, lakini pili ni kuhakikishie kwamba tutafanya uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hili kama tulivyokamata, tutachunguza kuhakikisha kwamba wote waliokuwemo basi wanapatikana. Lakini kuhakikishie lingine kwamba operesheni hii wala haitaishia leo. Tutaendelea kuwakamata wote wanaofanya ujanja ujanja katika masuala haya na kuwafikisha mahakamani. Hilo mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza liko imara na tutahakikisha tunafanya kazi nzuri ambayo kama leo ulivyoiona. Naomba nikushukuru.
Kimisha.
Sina comment.
Nachosema na ukabidhi TAKUKURU. Kilo 300 na ngapi hizi?
323.6.
Kilo 323.6 hizi za dhahabu. Fedha taslimu iko pale milioni 300 na milioni 5. Sasa nendeni mkafanye sarakasi zenu, alafu siku inaenda mahakamani tukute vipande vya magazeti vinapelekwa mahakamani. Zikafanywe sarakasi, siku tunaenda mahakamani tukute udongo wa kufinyangia vyungu unapelekwa mahakamani. Si ndio sarakasi tulizozoea?
Hiyo mheshimiwa, kwa Mwanza haitatokea, nikuhakikishie hilo.
Mimi nimekaa kwenye hii kampuni miaka mingi ya kutosha, sio mingi sana, lakini inanitosha kwa afya yangu, kwa haya ninayoyasema.
Na atakaye thubutu hatutasita kumchukulia hatua. Hilo liko wazi.
Kwa hiyo vyombo mimi nimewaacha. JW.
Jeshi la Wananchi,
Sawa. Mko wa mkoani yupo hapa, captain yupo hapa.
njoo hapo ofisa.
Watuhumiwa wamehifadhiwa kwa ajili ya kuendelea na upelelezi zaidi, lakini pia hatua za kisheria zikiendelea kufuatwa kulingana na utaratibu wa nchi.